Katika vita, vita vilikuwa vigumu kwao, vita vya Badri, vita ambavyo vilileta heshima na utukufu wa dini ya Uislamu. Wamefunga, wapo katika dhiki ya vita, lakini bado wao walifunga kweli kweli. Leo sisi hakuna linalotushughulisha lenye kutia wasiwasi katika nafsi zetu, lakini funga zetu ni mtihani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wao kufunga kwao wanaishia malipo yao ni kule kushinda njaa na kushinda na kiu. Kwa sababu gani? Wamezuia kunywa na kula, lakini hawakufunga mambo mengine. Faya ibadallah, fadhaili ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuufikia ucha Mungu. Mimi na wewe tuangalie lengo letu la kufunga, au ni wale tunafunga ili tuongeze idadi ya wanaokula futari, au tuongeze idadi ya wale wanaokula daku? Ili mimi na wewe tuziangalie nafsi zetu. Na alhamdulillah, mwalimu wetu anatueleza maneno yaliyokuwa mazuri, anatupa darasa lililokuwa zuri. Mwenye masikio na asikie, mwenye kuona na aone. Hivyo tukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani una heri nyingi. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga atakayediriki Ramadhani akafunga, bimaana akaifanya saumu yake vizuri. Hapa anaeleza mambo mawili, akafunga kwa imani, kwa kutaraji malipo kwa Mola wake, akamwamini Allah, kisha akataraji haya mambo mawili, akacha kwanza mwamini Allah na kisha kwa imani akafunga kwa imani kuwa hili ni amri ya Mola wangu, kaniamrisha nifunge, kisha akataraji, basi Mola wake atamsamehe madhambi yake. Allah anatuambiaje? Hakika ya wanadamu, nyinyi wote wanadamu ni wakosefu. Sasa Allah ametuletea siamu, anataka kutusamehe madhambi yake. Kuwa siamu ni jambo lilokuwa zuri, ni mambo katika mambo mema. Allah anatuambia innal hasanat yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, hakika ya mambo mema, mambo mazuri hufuta madhambi yaliyokwisha tangulia. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbushika, huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Basi na wazifate hili, wazikimbilie heri. Kwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapata ofa ya kusamehewa madhambi yetu. Lakini akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadhan, yule atakayesimama Ramadhani, bimaana yule atakayeswali katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, basi Allah atamsamehe madhambi yake. Kwa hiyo ibada kuu katika mwezi wa Ramadhani ni ibada mbili, ambapo pindi inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama, hakuna ibada tukufu mwezi wa Ramadhani kama kufunga kwa mja. Na pindi jua linapozama, hakuna ibada iliyokuwa tukufu mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni kusimama swala ya tarawih. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, mwenye kufunga, mwenye kuidiriki Ramadhani akafunga kwa imani na kutaraji malipo Mambo haya mawili, unafunga takriban masaa 12, lakini malipo unayopata unasamehewa madhambi yako ni sawa na yule ambaye atasimama katika swala ya tarawih kwa imani na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake, atasamehewa madhambi yake. Angalia leo wanadamu Waislamu tumeikimbia tarawih, tukawaachia watoto, tukawaachia na maimamu. Wangapi tunasimamisha tarawih? Tarawih ni ibada pekee inayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, haipatikani tena abadan. Wangapi tunaswali tarawih? Ni ibada ambayo wallahi tungelitambua uzito wake, fadhila yake, tungelikuja hata kwa kujikokota. Tena angalia mchana wa Ramadhani, pengine unanyongeka, unapata dhiki, njaa kali, lakini tarawih tunaiswali wakati ambao tumeruhusiwa kufanya yote yale tunataka kufanya kipindi hatujafunga, yale yenye kumpendeza Allah. Unaenda kusimama katika tarawih ukiwa umeshiba, umekunywa, huna njaa wala huna kiu. Lakini kwa nini tunazikimbia heri Waislamu? Tuna uhakika Ramadhani ijayo tutaipata? Wangapi tulikuwa nao rafiki zetu wa karibu, jamaa zetu wa karibu, leo hawapo. Ramadhani iliyopita tulifunga wote, tukafutari wote, leo hawapo, wamekwisha kwenda, wamekwisha ondoka katika mgongo wa ardhi. Vipi mimi na wewe? Tujiangalie na tujihadhari, tuzikimbilie heri. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi manna alaina ala ibadihi salihin waj'alna min ibadihi salihin wa waffaqna bima amal bima fi salihu alislam wal muslimin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah ta'ala. Qala Allah ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah anatuambia, anasema maneno katika maneno yaliyokuwa matukufu ndani ya Qur'an, akisema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani ndani ya Lailatul Qadr, ndani ya usiku mtukufu, usiku wa cheo, usiku ambao ni bora kuliko masiku 1000. Maulama wa tafsiri wanasema usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miaka 83 ya hapa duniani. Katika fadhaili za mwezi wa Ramadhani tunapata kuna usiku mtukufu, usiku ambao umepatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukaufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu katika miezi kushinda miezi yote. Ni usiku ambayo huwa usiku umekuwa ni usiku bora kuliko usiku wote, na ndani ya usiku huo ikashuka Qur'ani tukufu, na ndiyo yakawa maneno matukufu kuliko maneno yote duniani. Yameteremka maneno mengi ya Allah katika Sufi Ibrahim, Sufi Musa, katika Taurati, Injili, Zaburi, yote ni maneno ya Allah. Lakini ndani ya usiku wa Lailatul Qadri imeshuka imeteremsha Qur'ani, yakawa ni maneno matukufu kuliko maneno yote. Yakashushwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akawa ndiye mtume bora, ndiye kiongozi wa mitume na manabii. Hivyo Mtume Wa Lailatul Qadri. Hivyo mimi na wewe tufanye hima, masiku yameisha, masiku yamekwenda. Kama unaweza kushinda kwenye mihangaiko ya dunia asubuhi mpaka jioni, pengine hujara jua lako kwa sababu ya dunia. Leo tushindwe ndani ya masiku 10, tukakaa itikafu, tukalala msikitini, tukahamisha makazi yetu, tukarudi msikitini tukimuomba Allah tuudiriki usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao ni bora kuliko miaka 83. Mimi na wewe tuna miaka mingapi hapa? Lakini unachokihangaikia usiku na mchana wala hakikutoshi kwa siku moja. Leo umehangaika, kesho utahangaika, kesho kutwa utahangaika. Kwa fadhila nyingine, fadhila zipo nyingi, lakini kuna usiku mtukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadr. Yameteremshwa maneno matukufu ambayo Allah anasemaje? Lau anzalna hadha alquran ala jabal, lau hii Qurani tungeiliteremsha juu ya majabali, ungeyaona majabali yakipasuka pasuka. Sheikhul Islam Hafidhul Hakam amenukuu maneno kutoka kwa kitabu cha mwanazuoni Ibn Rajab akisema, kanu salaf salih, hakika ya waja wema waliotangulia walikuwa wakimwomba Mola wao miezi 6 kabla ya Ramadhani awawafikishe kuifikia Ramadhani, na baada ya miezi baada ya Ramadhani walikuwa wakimwomba Allah tabaraka wa taala awatakabalie Ramadhani yao kwa miezi 6. Nini maana yake? Allah ameleta huu mwezi akisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunaona fadhila ya mwanzo iliyokuwa kubwa aliyoileta Allah akaileta ndani ya mwezi wa Ramadhani, nako ni kwa ajili ya kufikia ucha Mungu, kama anavyotuambia Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha,